Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora, Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Wakulima wengi waliojua jinsi ya kuhudumia kuku wametengeneza mamilioni. Kuhudumia kuku kunaweza kuwa rahisi kama kutengeneza pesa kutokana nao, lakini unatakiwa kufanya kwa usahihi. Tumekuletea vidokezo kuhusu jinsi ya kugeuza ufugaji wa kuku wa kienyeji kuwa biashara nzuri. Lakini leo tunaangazia kuku wa nyama na wa mayai. Tutakuwa tukitembelea wakulima mbalimbali wanaofuga kuku wa nyama na wa mayai na kujifunza wanafanya nini sawa na sahihi, na natumai kukuboresha wewe pale unapoanza biashara ya kuku wa nyama au kuku wa mayai. Na haya basi, wacha na tuanze.
Kwanza, kuku wa Christina hawazalishi mayai tu, bali pia wanauzwa kwa ajili ya nyama. Yote kipato kizuri cha ziada kwa familia. Lakini banda halionekani kuwa safi sana. Hivyo tumemuita Harrison, mtaalamu wa kuku, kumpa Christina ushauri anaohitaji.
Sasa Christine, kuku wako ni wangapi?
Ni 300.
Na wanatoa kiasi kipi cha mayai?
Kwa siku anatoa tray 8.
Tray 8. Aha. Na Bwana Juma, sasa umekagua nyumba hiyo la kuku, umeona kuku wake. Ungependa kumshaurije Christine?
Kwanza kabisa kwa upande wa kuweza kuzuia magonjwa na kuku wako, kwa sababu nimeona kwamba maeneo yako ni karibu na sehemu za ambazo ni choo ziko hapa na kuna njia ambayo inapita kuingia huku ndani. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akikanyaga chini akapatana na virusi ambavyo anaweza kaviingiza kwenye kuku alafu vikasababisha magonjwa. Kwa hiyo unachohitaji ni kwamba mlangoni pale kabla hujaingia ndani kukuwe na sehemu ambayo utakuwa unamwaga dawa, unakanyaga viatu vizuri, unahakikisha kwamba vimeloa vizuri, unaacha viroboto vyote pale na bakteria, alafu unaingia ndani kama uko msafi. Nguo zako nimekuona ukiingia vile ulivyo, unahitaji kuwa na kaputi kama yangu hii.
Ndio.
Zile vitu ziko kule ndani, zikishika shika zishike kaputi, zisishike nguo zako.
Sawa.
Kama kuna ugonjwa wote uko kule ndani ama viroboto vyote viko kule ndani, unaviacha na kaputi kule ndani. Wewe ukitoka unatoka kama uko msafi. Nimeangalia kitu cha kwanza kabisa pale ndani, wako wengi kidogo kwa sehemu iliyoko pale ndani. Tumepima tukaona kwamba ni square feet 222, ambayo ina maana kwamba kuku wanaofaa kuwa pale ndani ni 222. Lakini kwa maelezo yako umetuambia kwamba kuna kuku 300.
Ndio.
Hivyo kuna kuku 78 zaidi pale ndani ambao hawafai kuwa wako pale. Kuku wakifinyana wakiwa wengi, kwanza wanakosa nafasi ya kila mmoja wake kupata chakula ama kupata maji vizuri, kwa sababu vyombo vya maji pia vikiwa pale ndani na kuku ni wengi, utakosa nafasi ya kuviweka vya kutosha. Halafu jambo lingine ni kwamba kuku wakiwa wengi, kuna kitu tunaita stress ama ile kutokuwa katika hali na amani na mwenyewe. Kama mwenzangu ananisukuma huku na mwenzangu ananisukuma huku, ninakuwa ninakosa amani. Ukikosa amani ambayo tunaita stress kwa kizungu, kuku atafanya nini? Wanakuwa na tabia ile tunaita pecking, ambayo ni kuku kudona dona mwingine, na inaweza kuwa mbaya sana hadi kuku akadona mwingine mpaka akafariki. Okay, kwa hiyo uzalishaji wa mayai pia utakuwa nini? Utakuwa sio mzuri. Kuna vyombo vya maji vitatu. Kitaalam, chombo kimoja cha maji kinafaa kuhudumia kuku 50. Kwa hiyo kwa kuku wako 300 wale unafaa kuwa na vyombo 6. Uko na nusu ya vyombo tu ambavyo vile vinahitajika pale ndani. Kwa hiyo unahitaji kuongeza vyombo vingine vingapi? Vitatu. Kile chakula wanachokula ni cha unga unga. Akidona kuku hivi ndio akimeze vizuri, lazima anywe maji. Kitaalam tunasema ya kwamba kuku akila gramu 1 ya chakula apate gramu 2 ya maji. Kwa hivyo vyombo viongezwe ili viweze kutosheleza kuku wale ambao wako pale ndani. Halafu kuna upande wa utagaji wenyewe sasa. Kuku anahitaji kiota ili aweze kutaga ndani yake. Vile viota vinafaa kuwa sehemu ambayo haina mwangaza sana.
Nimeona kwamba umeweka viota, lakini viota vyako viko chini. Kweli umeziba kwa juu, lakini mahali yai linaanguka ni chini kabisa kwenye ile vumbi vumbi ambalo umemwaga pale chini. Yai likitoka linakuwa bado lina unyevu unyevu, halijakauka vizuri. Sasa ile unyevu unyevu likidondoka chini, lile vumbi vumbi la chini linashika kwenye yai. Ukija ukiokota mayai yako unakuta kwamba ni machafu. Sasa lazima uende uyasafishe kwanza ndio uweze kuyaweka kwenye tray ili uende kuyauza. So tunachokushauri hapo ni kwamba viota vile uviinue juu.
Viota vya kutagia vya kuku lazima viinuliwe na kila kiota kiwe futi 1 mraba. Kila kiota kinaweza kutumika na kuku watano. Hivyo kuku 300 wanahitaji viota 60. Viwe na giza kwa sababu kuku hupenda kutaga sehemu yenye giza na kwenye sehemu fiche bandani.
Okay, na utazipanga vizuri sehemu ambazo hazina mwangaza sana. Tumeona kwamba kuna sehemu ambazo zina vumbi vumbi sana, sana sana kwa juu, kwa paa huku. Lile vumbi likikaa pale kwa muda, kuna bakteria fulani ambazo zinakuja zinakaa pale. Zinazalishana, zinazaana, zinakuwaga nyingi kule. Bakteria ni kwamba zinafanya nini? Zinasababisha magonjwa. Kama unaingiza vifaranga kwa siku ya kwanza, unasafisha vizuri banda, unaliosha, unapiga dawa kabla hujaleta vifaranga. Okay? Ukifanya hivyo, basi utaona ufugaji wako unazidi kuwa mzuri, utakuwa unavuna mayai mengi zaidi, alafu na wewe faida zako zitakuwa nyingi. Okay?
Yeah. Na chakula je?
Chakula. Christina kaniambia kwamba chakula anatengeneza mwenyewe. Ila sio mwenyewe kwa sababu mikono yake haigusi chakula. Anakwenda mjini, kuna maduka anauza zile malighafi za kutengenezea chakula, wanapima pale kulingana na formula ile anayowapatia, alafu wanasaga, wanamchanganyia, alafu anabeba analeta hapa. Kitu cha kwanza, lile duka sio wewe peke yake unayelitumia. Kuna watu wengi ambao wanakuja pia wanasaga chakula pale. Na ulivyonieleza ni kwamba wewe unaenda pale na viroba vyako vile ulivyotumia, umetoa chakula unarudi pale unajaza tena, ukitoa chakula unarudi pale unajaza tena. Kwa mfano bandani kwako kukiwa na ugonjwa ama wewe mwenyewe umeingia kwenye nyumba ya kuku umetoka na ugonjwa, umeshikashika yale magunia yamebeba zile viroboto ama zile bakteria, unaenda nazo kule kwenye duka la kutengeza chakula. Katika ile hali ya kuweza kuchanganya chakula na kubeba na kuondoka, utawacha vile viroboto pale. Mwenzako akija naye na magunia yake, anagusa kidogo, anaondoka nazo, anapeleka wapi? Nyumbani kwake. Lakini yule pia naye akiwa na ugonjwa akileta pale, we pia kuna uwezekano kwenda kuchukua ukauleta wapi? Ukauleta bandani kwako, ukaja ukakuletea madhara.
Kwa kufuata maelekezo ya mtaalam kutoka Unga, Chick na Duck Mash yatakiwa kulishwa kwenye wiki 8 za kwanza za maisha ya vifaranga, ikifuatiwa na Growers Mash mpaka wiki ya 15. Baadaye kuku wanapewa Layers Mash mpaka mwisho wa kipindi cha kutaga.
Inakuwa kwamba unakosa kumpatia kuku virutubisho anavyohitaji ili kutaga mayai. So ndio utapata saa nyingine utagaji unakuwa sio mzuri. Unategemea tray 8 unapata tray 7. Ama unategemea tray 8 unapata tray 8, lakini unapata mayai mengine madogo, unapata mayai mengine ni rahisi kuvunjika, ukilishika kidogo hivi tu limevunjika. Likivunjika huwezi kuliuza. Likiwa dogo sana pia huwezi kuliuza. Inakuwa ni hasara kwako. So ni muhimu sana virutubisho vyote vinavyohitajika viwe viko ndani pale ya chakula. Unanunua chakula ambacho kimetengenezwa na utaalam tayari, kwa kwamba virutubisho vyote viko ndani, imetengenezwa kwa utaalamu mzuri, hakuna uwezekano kwamba kinaweza chakula kije kama kimebeba magonjwa, vitu kama hizo. Ununue chakula tayari ambacho kimetengenezwa vizuri, ambacho unaweza ukakitumia na ukawa na uhakika wa kwamba utapata matokeo unayohitaji.
Nashukuru umenishauri mambo mengi sana, asante.
Karibu, karibu sana.
Haya, asante sana.
Nitajaribu kuyatendea kazi.
Anayefuata ni Irene. Irene ana kuku wa kienyeji ambao humpa mapato ya kiwango cha chini. Anataka kufuga kuku wa gredi ili auze kwenye hoteli za karibu. Hivyo basi, tumemwalika Patrick Karoki kutoka Kenchic atupe msaada.
Hii nyumba haifai kuweka hawa kuku wa broilers.
Aha.
Kwa sababu mahali pa kujenga hiyo nyumba tunafaa tuangalie vizuri.
Kwa hivyo mahali pa kujenga nyumba ya kuku ni muhimu sana.
Ni muhimu zaidi.
Na ukiangalia huku kwenye shamba hili kuna pahali ambapo umeona tunaweza kujenga nyumba ya kuku.
Tunaweza tukatafuta na hakika kwamba tutapata mahali pazuri.
Tutapata mahali pazuri sana.
Ndio.
Hivyo tunahitaji kujenga kibanda kipya cha kuku wa gredi. Tumechagua sehemu nzuri ya kujenga banda la kuku. Karis na timu yake wanajitayarisha kuanza kazi. Tunahitaji kutafuta sehemu mpya mbali na nyumba tujenge hapo. Sehemu iliyo mbali na watu na wanyama wengine ili kuzuia maradhi.
Sasa Bwana Patrick, kama unavyo, mafundi wameanza kazi sasa. Sasa chumba hiki cha kuku kitakuwa cha mviringo, kitakuwa cha aina gani?
Hiki chumba cha kuku, Tony, tutatengeneza kikuwe rectangular.
Aha.
Ili kuwe na nafasi ya hewa nzuri, hewa ambayo itoke na hewa nzuri ingie.
Kwa hivyo ukijenga cha mviringo hewa haitakuwa safi.
Kutakuwa na shida kwa ile hewa ambayo iko ndani kutoka na hewa nzuri kuingia ndani. Jambo lingine ambalo ni la muhimu ni kipimo cha ile nyumba. Kuku moja anahitaji 1 square foot. Kuku wakifinyana zaidi kutakuwa na shida.
Kwa nini hiyo nafasi?
Kwa sababu kuku wakifinyana sana watakuwa na stress. Wanataka wawe starehe. Pia wakifinyana zaidi pale chini kutakuwa na unyevunyevu sana na ile sakafu haitakuwa ngumu, haitakauka vizuri. Kutakuwa na shida. Kuku hawatakuwa vizuri, hutaweza kutengeza faida ya kutosha.
Kwa hivyo Bwana Patrick, unasema kwamba tunapojenga chumba cha kuku tuangazie kwamba kiko chenye muundo wa miraba minne, alafu kiwe na hali hewa safi, alafu pia wale kuku mle ndani wawe na nafasi ya kutosha.
Ndio, hiyo ni sawa.
Asante sana. Jengo hilo lazima liwe la muundo wa mstatili 4 au rectangle. Ni lazima lijengwe likiangalia magharibi na mashariki ili kuzuia miale ya jua na upepo. Unapopanga, ruhusu nafasi ya kama futi 1 mraba kwa kila ndege ili kuzuia msongamano. Wakati unajenga banda la mbao, hakikisha unatumia dawa ya kuhifadhi mbao. Hii hukinga mbao kutokana na mchwa. Mara tu unapokuwa na banda sahihi la kuku wako wa nyama au wa mayai, hatua inayofuata ili kuanzisha kuku wako kwa mwanzo mzuri na biashara yako kuwa ya kunawiri ni kuwalisha kuku wako kiusahihi. Na Naomi amemletea Irene mtaalamu wa lishe bora ya kuku, Bwana George Munari kutoka Unga.
Sasa Irene, nyumba ya kuku imemalizika. Sasa watoto lazima wakule nini? Chakula.
Ndio.
Yeah?
Yeah.
Irene, chakula hiki kutoka kwa kampuni ya Unga Farm Care inaitwa Fugo Fast Grow Starter Crumbs. Ni chakula ambacho kimetengenezwa kulisha vifaranga vyako kwa wiki 3 za maisha yao. Na katika hizo wiki 3 itakuwa imekula gramu 850 kila kifaranga. Lakini usisahau kwamba vifaranga vinapokula hii chakula kavu vinahitaji maji. Kwa hivyo lazima uwasilishe maji masafi ambayo vitakunywa ili viweze kuyeyua hichi chakula. Hata ukiangalia chakula chenyewe kimetengenezwa na hakiwezi kumnyonga kifaranga. Kwa hivyo ni chakula kizuri na kitatoa madini yote yanayohitajika katika ukuaji wa kifaranga.
Na vikiwa kubwa?
Sasa vikiwa kubwa, utaachana na hicho chakula, utumie chakula kinaitwa Fugo Fast Grow Finisher Pellets. Hichi chakula pia kimetengenezwa kupatia vifaranga vyako kwa wiki 3 za mwisho hadi ifike wiki 6. Na kila kifaranga atahitaji kilo 2.85 za chakula hiki. Na kwa wakati huo pia unatakiwa pia uwasilishe maji masafi ndio iweze kula na kuyeyua hiki chakula. Na baada ya hapo utakuwa tayari kupeleka sokoni kuuza kuku wako.
Pazia ya plastiki imewekwa tayari. Hivyo ni theluthi moja tu ya chumba ndio itatumika kwa vifaranga mpaka watakapofikisha siku 14. Glucose na vitamin huongezwa majini. Hii inasaidia kuwapa kuku nguvu na kuwapunguzia wasiwasi. Tone ya mafuta taa huongezwa majini ili kuvisaidia kutoa kinyesi. Kisha vifaranga 300 wenye umri wa siku moja vinaletwa kwa nyumba yao mpya. Inaonekana kuwa Irene atakuwa na biashara ya kufana ya kuku.
Nimefurahi sana sana. Ni kama kuangalia watoto 300 wachanga, na nimefurahi sana.
Ndiyo, hayo ni kuhusu kuwalisha vifaranga vidogo. Lakini kinachofuata baada ya mapumziko, tunaenda kujifunza namna ya kuwalisha kuku wanaokua na pia namna ya kuwaweka salama na wenye afya. Mpaka sasa tumejifunza jinsi ya kujenga banda mzuri la kuku kwa ajili ya kuku wa nyama na wa mayai. Lakini sasa tunataka kujifunza jinsi ya kuwalisha kuku hatua kwa hatua kwa lishe maalum iliyolengwa.
Mtaalamu wetu anayefuata ni Duncan kutoka Unga. Amekuja kuona namna anavyoweza kumsaidia Karen na biashara yake ya kuku. Karen tayari amekuwa akitumia lishe ya hatua tatu ya unga ya Fugo Chicken. Na hata bora zaidi, amegawa kuku wake kuendana na hatua hizi tatu. Kuna banda hili la vifaranga, banda kwa ajili ya growers, wale wanaokua, na mwisho wanaotaga. Lakini kwa nini ni lazima kugawa kuku kwenye makundi haya matatu?
Hiyo chakula katika kila stage imewekwa madini ama iko na tofauti ya vitu ambayo inatengeneza hiyo chakula.
Labda tukiingia hapo ndani nitaweza kujifunza kutoka kwenu.
Vyema kabisa. Haya basi tufanye hivyo.
Tuingie basi.
Hivyo basi, hebu tuone kundi la kwanza, vifaranga. Lakini kumbuka, tumia kiosha miguu kuepuka kueneza magonjwa. Vifaranga ni vya kuanzia siku 3 mpaka wiki 8 na wanalishwa Fugo Chick Mash.
Naona brooder iko mzuri, space iko sawa, chakula iko venye umeweka chakula, hata maji ikue, haifai ikuwe na kona. Hiyo brooder yako inabidi ikuwe round.
Kwa nini?
Kwa sababu wakikimbia wakati kama kuna baridi, wanapenda kwenda kwa kona sana, na watalaliana huko, na unaweza pata wengine wanaweza kufa juu ya hiyo. Kitu ingine ni hewa, inabidi nyumba yao ikuwe na hewa safi.
Sijui kama hii taa Karen ameweka inatosha.
Hiyo taa jinsi tunapoona inatosha, sababu unaangalia venye wanakaa. Kama wangekuwa wanakaribia kwa taa, inakuonyesha kwamba hiyo taa haitoshi, bado wanahisi baridi. Kama wangekuwa wanaenda mbali na taa, inaonyesha kwamba hiyo joto iko juu sana na wanaenda kando.
Hii chick and duckling mash kutoka Unga inasaidiaje hawa vifaranga?
Wanaweza kukua haraka ili itakapofika wiki ya 5 wanakuwa na uzito wa 380 to 400 grams. Hiyo itakuonyesha, inakupea dalili zinakuwa vizuri.
Vile tu amesema, sijui vile jinsi ya kupima.
Unatafuta bucket yako, unaweka vifaranga, unapima na unaondoa ile kipimo ya ndoo peke yake. Unapata uzito ya kifaranga moja.
Najua kuna stage nyingine ambayo tunahitaji pia kuona.
Ni sawa.
Haya, sawa, twendeni. Ni wakati wa kukagua kundi la pili la mpangilio wa lishe wa Unga wanaokua. Hawa ni kuku wa kuanzia wiki ya 8 mpaka wa kuanza kutaga, takriban miezi 3, na wanalishwa Fugo Growers Mash.
Naona kuku wamefurahi, wanakula vizuri, wanakunywa maji vizuri. Naona maji pia iko mahali yenye kila kuku anaweza pata maji rahisi.
Ni muhimu maji yapatikane muda wote kuhakikisha kuku wazalishaji wenye afya. Nikiangalia feeders, umesema feeders ziko sawa sawa?
Ziko sawa. Feeders iko well spread. Kila feeder moja anafaa ikuwe na kuku 50 ili wakuwe hawatang'ang'ania chakula. Karen anapaswa aweke urefu wa feeder ikuje juu kidogo, manake urefu wake inabidi kuwe sambamba na ile mgongo wa kuku. Ikiwa kwa hiyo urefu, kuku atakula vizuri na hatakuwa na shida yoyote.
Karen, umekuwa ukiwalisha nini?
So hawa kuku kwa sasa nawalisha Growers Mash kutoka Unga.
Chakula ya Fugo Growers Mash imetengenezwa ili ilete huyo kuku akue haraka, ile mifupa yake ikue na nguvu. Ukiona sahi kwa katika hii stage kuku wake imepata uzito wa kuanza kutaga, na hiyo ni uzito wa kilo 1.5.
Kwa sababu kwa sasa tayari nimeona mayai moja, kumaanisha ya kwamba niko tayari kubadilisha to layers.
Hii ni jambo zuri sana. Pengine tungeenda tuone hii stage ya mwisho. Aya, songa. Hivyo basi tunaenda kukagua kundi la tatu, wale wanaotaga. Hawa wanalishwa Fugo Layer Complete Meal. Yaani Duncan, hapa ndo inaonekana pesa iko.
Hapa niko na kuku 268.
Na wote wanataga?
Sitasema wote wanataga, lakini kwa siku huwa napata mayai 250, 255.
Unapata kama
Laying percentage ya kuku wa Karen iko above 90%.
Asilimia kama 90 hivi. Na hiyo si ni nzuri?
90. Hiyo ni mzuri kabisa.
Sasa tuko hapa Layers.
Tuko kwa layers.
Na tunawapatia Layers Complete Meal. Tofauti ni nini?
Chakula ya Fugo Layer Complete Meal ni chakula ya kuku wa kutaga, imetengenezwa specifically kwa huyo kuku ili huyo kuku atage mayai moja kwa siku. Alafu hiyo mayai ikuwe mayai yenye iko na size mzuri, ikuwe na shell mzuri, ile yenye iko na nguvu. Alafu ndani yake utapata yolk yake itakuwa yellow. Kuku wa layer anapaswa kule gramu 140 kwa siku, kuku moja. Ukishapata ile chakula yote yenye inafaa uwapatie, unagawa mara mbili. Ile kiwango ya kwanza yenye utapatia asubuhi ni 2/3, alafu jioni ni 1/3. Naam.
Mbona wasipatiwe tu chakula? Mbona tunawapimia?
Wakipewa kiwango ya juu kushinda hiyo yenye tunawapimia, wanaweza kula zaidi na wanaweza anza kunona. Na kuku mwenye amenona hata kupatia mayai moja kwa siku, atakuwa anakupatia mayai moja labda baada ya siku kadhaa.
Ulikuwa unajua hiyo?
Ndio ninajua leo.
Kwa maboresho madogo tu, inaonekana kama biashara ya kuku ya Karen itaenda kuwa na faida zaidi. Shukran kwa lishe ya hatua tatu iliyolengwa kutumia aina za unga za lishe ya kuku ya Fugo.
Vyakula mbalimbali vya kuku kutoka unga vinapatikana. Hata hivyo, wakulima wengine wanapenda kutengeneza vyakula vyao wenyewe. Hilo sio wazo mbaya. Haya basi, ungana nami tujifunze jinsi ya kujitengenezea lishe yako ya kuku. Hapa Uganda, ufugaji wa kuku kwa ajili ya nyama na mayai unaweza kukupa fedha nyingi. Biashara ya kuku na mayai ndiyo chipuko muhimu ya mapato ya John hapa shambani. Kwa kawaida yeye huchanganya malisho yake mwenyewe, lakini anataka kujua kama chakula hiki kina mahitaji sahihi kwa afya ya kuku. Tupate mtaalamu wa lishe kuangalia. Bwana Cyrus, John hapa analisha kuku wake mchanganyiko wa lishe kadha wa kadha, na nienda mpaka pale anapofanya hiyo kazi.
Yes.
Na nikaona mchanganyiko wake. Sasa kuna makosa mkulima akijitengenezea lishe yake ya kulisha kuku?
Hakuna makosa mkulima akitengeneza lishe. Kumbuka kwamba 70% ya cost ya mkulima ni chakula. So kama mkulima anaweza pata hizi raw materials za kutengeneza chakula, ni vizuri tunamwarifu kwamba ni vizuri atengeneze chakula yeye mwenyewe. Cha muhimu ni kwamba aweze kutafuta raw materials zote vizuri, aweze kuuliza wataalamu kumpatia formula ya chakula chenye ataenda kutengeneza na atumie bidhaa zenye zimethibitishwa.
Na sasa nyinyi kama unga mnamsaidiaje mkulima?
Kitu cha kwanza tunafanya ni kwamba tunatembelea wakulima katika maeneo yao wanapofanyia kazi, kama vile nimekuja kwa mkulima John leo. Vile tunafanya ni kwamba tunaingia kwenye nyumba ya kuku, nyumba ya ng'ombe pia, na kuangalia jinsi ilivyo, chakula gani analisha, challenges zenye za management ako nazo kwenye farm na production levels, na tuna review history na records kuweza kutuambia kwamba, kutuonyesha kwamba ile anayotuambia ndio yenye amerecord. Then kutoka hapo sasa tunaanza kuangalia ni njia gani tutakuja kumsaidia. Kama ni mambo ya chakula ndio challenge ni chakula, tunamuadvise na raw materials zenye anaweza tumia na formulas zenye anaweza tumia ndio kupata manufaa zaidi. So unga tunaleta virutubisho, premixes na chumvi za ng'ombe na additives za kutengeneza chakula, lakini hatuachii hapo hapo, hatuuzi hapo hapo. Tukishauza kwa mkulima, tunamfuata pia kwa mkulima kuhakikisha kwamba anatengeneza chakula kulingana na vile anapaswa kutengeneza ndio apate manufaa ya virutubisho bora. Yeah.
Na sasa wewe leo uko na premix gani kwetu kutuletea?
Leo niko na premix ya unga na hii ndio tunauza wakati huu.
Kitambo kidogo ilikuwa inaitwa Unga Layers Premix. Sasa tunaita Viminera Premix. Hii kilo 2.5 inaenda kwa tani moja ya chakula. So ukichanganya mahindi yako, uchanganye pumba la mahindi, that's bran, uchanganye pumba la ngano, cotton seed cake na samaki na kila kitu, utaingiza hiyo itakuwa kama 97.5. So unaongeza hii 2.5 unapata 100. So hii ndio tunakupatia 100 kamili.
Hivyo, kutengeneza chakula kizuri unahitaji, kwa upande wa protini, tumia mashudu ya pamba, mashudu ya alizeti, samaki na soya cake. Tumia mahindi, pumba za mahindi na pumba za ngano. Hivi vyote vinatoka kwenye bidhaa ya Premix. Pakiti moja ya kilo 2.5 inatosha tani moja ya mchanganyiko wa chakula. Kwa ajili ya mayai tumia Layer Premix. Cyrus ameangalia kuku wa John na lishe yake, kisha anachukua sampuli kupima maabara. Kampuni ya Unga wanaweza kupima lishe yako ili kuhakikisha unatumia viungo au vichanganyishi sahihi na kukupa ushauri kuboresha lishe yako. Weka sampuli ya lishe ya mifugo wako kwenye mfuko na weka alama vyema. Kisha chukua sampuli, peleka kwa mwakilishi wa Unga aliye karibu nawe.
Baada ya sample kuandikwa kwa kitabu cha register, zinachukuliwa, zinawekwa kwa baskets, ambapo kila mtafiti anazichukua, wanaanza kupima.
Sampuli inapelekwa maabara na kupimwa protini, nguvu, vitamin na madini. Hii itakusaidia kutambua kama kitu chochote ni kidogo au kingi. Kisha watakutumia mtaalam aje akueleze nini unahitaji kuboresha lishe. Kama unataka kutengeneza chakula cha kuku wako wewe mwenyewe, tafuta ushauri na pata njia sahihi na mfumo sahihi ili kuhakikisha kuku wako wanapata chakula chenye uwiano sahihi na vitu vyote vinavyotakikana kwa ajili ya ukuaji na uzalishaji wa mayai. Kama ukifuata mpangilio sahihi wa kulisha, kuku wako wa nyama watapata uzito unaotakikana sokoni kwa haraka na kukuokolea pesa kwenye chakula. Na kwa kuku wa mayai utapata zaidi ya 90% ya utagaji wa mayai muda wote.